Bado michuano inazidi kuendelea kwa ligi ya nyumbani Tanzania, lakini pia kwa ligi za kimataifa zaidi bado michuano pia na ratiba zinasonga vile vile. Kwa namna ambavyo timu ya Young Africans imekuwa ikipoteza kwenye michuano hii ya ndani, yani ligi ya Tanzania. Kumekuwa na maneno mengi, mambo yamekuwa yanayozuka ni tofauti tofauti, kuna kashfa nyingi, lakini pia maneno yamekuwa bado ni mengi pia kwa namna moja ama nyingine, hasa kwa wachezaji upande wa timu ya Young Africans pamoja na viongozi wao. Mengi yamejadiliwa na leo na kusogezea matukio mazito ambayo yanaendelea kudiskasiwa na kuzungumzwa na wadau mbalimbali huko kwenye mitandao ya kijamii, haswa kwa kitendo cha Young Africans kuweza kupoteza michezo hii. Imekuwa ni kama gumzo kubwa sana na mizozo mingi imeweza kuibuka kwa mashabiki pamoja na watu mbalimbali huko kwenye mitandao ya kijamii na majukwaa yote tunayoyafahamu. Baadhi ya watu wamekuwa wakilaumu uongozi pamoja na kocha wa Young Africans Gamondi kwa kuonekana kuwa na tabia ile ya kutengeneza uhusiano na urafiki baina yake pamoja na mashabiki, kitu ambacho mashabiki wameonekana pia kukichukiza kitu hiki. Lakini hata hivyo pia wachezaji baadhi urafiki wao na Gamondi umekuwa ni kama chungu cha kufanya moto uendelee kuwaka na timu izorote. Hayo ni maneno tu na baadhi ya vitu ambavyo watu wameweza kuvizungumzia zaidi kutokana na namna ambavyo kila mmoja amekuwa akijadili na kudiscuss kwa upande wake. Sasa kocha Gamondi yeye binafsi ameonekana kukasirishwa na maneno hayo na kudai kwamba yeye kama fundi kocha mwenye tactics zake zote za michezo hapendi kuonekana anahusika katika Yanga moja kwa moja kuweza kufungwa, yani kwamba yeye ndiyo sababu, isipokuwa kuna kuwaga na matatizo madogo madogo na njia ambazo zinatokea za tofauti tofauti, kwani sasa hivi wachezaji wote kwa ujumla katika timu hiyo ambao walikuwa wakionekana ni vinara wa mabao wamekuwa kwenye uwezo dhaifu na hafifu kabisa. Kila mmoja amekuwa akipambana kwa upande wake kuhakikisha kwamba anazidi kuwa strong kwenye timu yake. Bori linaonekana kuwakataa wote wote kwa pamoja, mpira umekuwa wa utofauti kabisa. Michezo imekuwa